Wewe hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi, ni kwa Roho Mtaka, si kwa majeshi. Nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Mungu Baba Mtakatifu, tunakuja mbele yako asubuhi hii ya leo tukikushukuru kwa mapenzi yako uliyetuonyesha katika msalaba wa Yesu Kristo. Hakika hakuna mapenzi kama hayo yamewahi julikana na yatawahi julikana katika dunia. Hakika Mungu Baba, hata malaika pale mbinguni wanatazama na wanashangaa na wanatazama na wanachambua na wanakagua na wanaimba, wanatukuza wakisema, wai, hakuna mapenzi kama hii, hakuna mapenzi kama hii, hakuna kitu kama hii imeonekana. Mwana wa Mungu amejitoa kwa ajili ya wenye dhambi. Hakuna ajabu kuu, ajabu kuu, ajabu kuu. Na wanamuona yule aliyeketi kuume kwa Baba, na wanamuona na wanasema, atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe aliokoa watu, atukuzwe. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. There is none like him. Glory to him, honor to him, praise unto him, riches, everything, wealth, all glory to Jesus. Atukuzwe mwana wa Mungu. Amewaokoa, amewaokoa wenye dhambi kwa damu yake, amechinjwa. Na ni kwa sababu yake Mungu Baba tunakuja mbele yako tukisema kuwa sisi ni wenye dhambi. Katika asili yetu Mungu Baba, sisi wenye dhambi, hatuna uwezo bila wewe, hatuna uwezo bila Roho wako, hatuna uwezo bila wewe Mungu Baba. Sisi ni maadui dhidi yako katika asili yetu. Sisi ni maadui dhidi yako katika tamaa zetu, katika hisia zetu, katika kutaka kwetu, lakini ni kwa wewe ushashinda hii asili yetu ya uovu, ushaishinda na iko pale msalabani, imetandikwa pale, imetundikwa pale, na tukafa na huyo Yesu na tukazikwa na yeye na tumefufuka na yeye, sasa viumbe vipya katika Roho Mtakatifu. Umetenda miujiza, umetenda mambo makuu, umetupa injili ambayo inaweza kuhubirika, habari njema inayoweza kutangazwa ili wote wasikie, waje kwake huyu Yesu, wote wasikie, wote wasikie na waje kwake, wote wasikie.
Yesu ndi Bwana, wote wasikie Yesu ndio Mwokozi. Na wote wamwabudu. Uzidi kutupa tumaini lako hili kuu. Wewe uliyetupenda tukiwa tungali wenye dhambi, Mungu Baba, kazi yako hautaiacha nusunusu. Kazi yako hautaiacha nusunusu. Hautatutoa Misri, Mungu Baba, ili tuache tupotee jangwani. Hautatutoa Misri, Mungu Baba, utuache tufe jangwani, Mungu Baba. Utatufikisha Kanaani, Mungu wangu. Ni wewe ndio utatuongoza, ni wewe tutafuata, ni wewe ndio utatupigania, na hata pale Kanaani ni wewe ndio utatupigania, Mungu Baba. Hatutapigana kwa nguvu zetu, ni wewe uliyetuokoa, ni wewe uliyetusafisha, ni wewe utatupigania, Mungu wangu, ni wewe utaenda mbele yetu, na usipoenda mbele yetu, Mungu Baba, hatuna tumaini, hatuna. Hata tunapohubiri Injili, kama hauko nasi Mungu Baba, tunafanya kazi bure. Ni wewe uende mbele yetu, ni wewe waokoe wengi kutoka kila kabila, katika kila asili, uwaite kwako, utukuze jina lako tukufu, Mungu aliye juu. Wale walio hapa, Mungu Baba, tembea nao, wajua zile shida rohoni mwao, unawatambua, unawatambua kimasomaso, kindani ndani, wote wape tumaini ambalo wanahitaji. Tunatumai Mungu Baba utatumia neno lako kuzungumza na mtu leo ili kumuita kwako na kumpa tumaini isiyotikisika, ajue kwamba kuna Mungu wa Israeli anayetembea, na watembee wakimwamini katika maisha yao, katika kutafuta kwao, katika mahusiano yao yote, wakuamini Mungu Baba kulingana na mapenzi yako. Na tunakushukuru kwa kututunza, kutuweka hadi siku ya leo tukihubiri injili yako. Tunaomba Mungu Baba utazidi kuwaita watu kwako na kuwageuza ili wamjue Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kwa jina lake tukufu tunaomba na tunaamini. Amen.